Hivi sasa atakwenda katika darasa la 10, lipo katika kurasa la 10. Kwa hiyo hivi sasa ni zamu ya Sokolo Ali kutoka Mara Musoma Sonjo, ile jina la Sokolo hilo. Alafu Ali Swalehe Ngarawa kutoka Tanga Kilindi Lwande. Hao ndio watafunga dimba katika somo hii. Basi watabaki wale watakaomalizia malizia. Mwishoni mwishoni, swali la mwisho tu, hakuna sababu kusema kurasa gani. La mwisho mwisho, angalia swali la mwisho ni lipi basi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya akhi, sa'ala rajulun qala inna ibnahu mata an hamilin wa qabla tamami ayami alwiladati ajhadat ba'da shiqaqi wal muqatalati bainaha wa baina ukhti zawjiha almutawaffa, fahal ta'taddu bi arba'ati ashhurin wa 10 ayami ba'da al-ijhadhi? Ndugu yangu Sheikh Mbalawa ameuliza mtu mmoja akasema kwamba hakika mtoto wake amekufa kuacha mke mwenye mimba, na kabla ya kutimia siku za kuzaa akaitoa mimba mwanamke huyo, baada ya kupatikana ugomvi kati yake na kati ya wifi yake. Je, mwanamke huyo mwenye hali kama hiyo atakaa eda kwa miezi 4 na siku 10 baada ya kutoka mimba?
Aljawab ya akhi, ash-shari'u yaqul inna mu'taddatan bilhamli la tanqadhi iddatuha illa biwad'i hamliha almansub ila zawjiha lianna iddataha ta'allaqat bilhamli. Qala ta'ala wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yadhana hamlahunna. Al-aya surat at-talaq al-aya ar-rabi'a. Jawabu inasema, ewe ndugu yangu, sheria inasema hakika mke mwenye ukaeda ya mimba haitokwisha eda yake ila kwa kuzaa mimba yake yenye kunasibika kwa mumewe, kwa kwamba eda yake imefungamana mimba. Kwa ushahidi wa hilo amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanawake wenye mimba muda wa kuisha eda zao ni kuzaa mimba zao. Isome Surat At-Talaq aya ya 4. Lianna al-ibra min al-iddati bara'atu ar-rahimi wa hiya fil asli hasilatun biwad'i al-hamli, ay idha wada'at hamlaha bi ayi halin bari'at rahimuha wa anqadhat iddatuha bisharti intisabi al-hamli ila az-zawji wa infisali jami'i al-hamli. Kwamba lenye kuzingatiwa katika eda ni kutakata mfuko wa uzazi, na huko kutakata katika asili ni kwenye kupatikana kwa kuzaa mimba. Maana atakapozaa mwanamke mimba yake kwa hali yoyote imekwisha eda yake na umetakata mfuko wake wa uzazi, kwa sharti la kunasibika mimba hiyo kwa mume na kupambanuka mimba yote. Qala fil minhaj iddatul hamili biwad'ihi bisharti nisbatihi ila dhil idda walau ihtimalan kama fihim bil'ani wa infisali kulli hatta thani tawamain. Ittaha minhaj at-talibin kitab al-idad.
Amesema katika Minhaj, eda ya mwanamke mwenye mimba ni kuzaa kwake mimba kwa sharti la kunasibika mimba hiyo kwa mwenye eda, na japokuwa kwa kuhitamili kama mtoto mwenye kukanushwa kwa laani na kupambanuka mimba yote mpaka wa pili katika mapacha wawili. Yamekuwa maneno ya Minhaja Talibin. Ay idha lam tumkin nisbatuhu lizawji fala tanqadhi li'iddatu biwad'i dhalika alhamli bal ta'taddu bi arba'ati ashhurin wa 10 ayyam in kanat mutawaffan anha au baqiya shay'un min hamliha la tanqadhi illa ba'da infisali ma baqiya walau dhufuran wala tanqadhi bi khuruji dami au alalaqa. Maana ikitowezekana kuinasibisha mimba hiyo kwa mume, ikitowezekana kuinasibisha mimba hiyo kwa mume, haitokwisha eda yake kwa kuzaa mimba hiyo, bali atakaa eda miezi 4 na siku 10 ikiwa ni mwenye kufelewa na mume au kimebakia kitu katika mimba yake. Haitokwisha eda ila baada ya kupambanuka kile kilichobakia, na japo kikiwa ni kucha, na haitokwisha eda kwa kutoka damu na pande la damu. Qala fi rawdha tanqadhi al-iddatu binfisali alwaladi hayyan au maitan wala tanqadhi biilqa'i alalaqa waddam. Amesema katika Raudha, itakwisha eda kwa kupambanuka mtoto hali ya kuwa ni hai au amekufa, haitokwisha eda kwa kutoa pande la damu na damu. Wal ijhadhu isqatul janin qabla tamami ayamil wilada bi ayi halin min al ahwal fa in asqatat ma fihi suratun adamiyyi inqadat iddat wa au lam yadhhar fihi suratun adamiyyi lakin qalat alqawabilu thiqatu fihi suratun khafiyatun inqadat iddatu bih. Kutoka mimba ni kupomosha mtoto wa matumboni kabla ya kutimia siku za kuzaa, kwa hali yoyote katika hali. Kwa hivyo basi, akipomosha kitu ambacho mna ndani yake sura ya mwanadamu imekwisha eda, au haikudhihiri ndani yake sura ya mwanadamu, lakini wamesema wakunga wenye kutegemewa, mna ndani yake sura iliyofitamana, imekwisha eda kwa hicho. Qala fil majmu' wa idha waladat almar'atu waladan maitan au janinan wa qad bana fihi shay'un min khilqati al-adamiyyi min aynin au dhufurin inqadat bihi al-idda wa wajabat fihi al-ghurra ala dharibiha wa wajabat al-kaffara wa taswiru al-jariyati umma waladin. Intaha. Amesema katika Majmuu, atakapozaa mwanamke mtoto aliyokuwa hai au mtoto matumboni, na hali hakika kimedhihiri ndani yake kitu chochote katika umbile la mwanadamu miongoni mwa jicho au kucha, imekwisha eda kwa hicho, na inapasa mtumwa mtoto juu ya yule aliyompiga, na inapasa ndani yake kafara, na atakuwa mjakazi ni umwaladi. Yamekoma maneno ya Majmuu. Ya akhi, in wajada ma dhakarnahu fi zawjati ibnihi faqad inqadat al-idda wa illa fata'taddu bi arba'ati ashhurin wa 10 ayamin bina'an ala ma madha qabla al-ijhaz lianna iddat al-wafat ibtada'at ba'da mauti az-zawji wa wajabat al-ghurratu ala man darabatha hatta ajhadat. Ewe ndugu yangu, Ewe ndugu yangu, akikuta huyo baba yale ambayo tumeyataja katika mke wa mtoto wake, imekwisha eda, na kama si hivyo atakaa eda kwa miezi 4 na siku 10 kwa kujengea juu ya muda ambao umepita kabla ya kutoka mimba, kwa kwamba eda ya kufelewa inaanza baada ya kufa mume, na inapasa mtumwa mtoto juu ya yule aliyompiga mpaka akaitoa mimba. Wallahu a'lam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.